Pia David Moyes kwa mara ya kwanza ndio unamuona anashangilia staili kama Jose Mourinho kuingia uwanjani, na kwa sababu nafikiri hii timu kwanza alipewa kwa bahati mbaya, hakutegemeaga kama atapewa West Ham. Nakumbuka Manuel Pellegrini ndo alikuwa katika mfumo wa mabadiliko wa West Ham, cha kwanza kupata nafasi ya kujenga uwanja mkubwa, na walifanikiwa kupitia chama cha soka, kupitia malkia aliyepita Elizabeth, wakaweza kufanikisha kuweza kupatikana kwa uwanja wa London Stadium ambao unatumika sasa hivi na klabu hiyo, na lengo kubwa ni kuweza kuingiza na kuongeza kipato cha timu hasa katika kubadilisha mfumo mkubwa wa tiketi za viingilio, kwa sababu uwanja ni wa kisasa. Klabu itaanza kufaidika, na kikubwa ni kuweza kuifanya timu hii kucheza michuano ya kimataifa. Kwa bahati nzuri walishiriki Europa League msimu uliopita, akafika hatua nusu finali, wakapata pia pesa ya haki za matangazo na mgawanyo mkubwa. Ndio maana tumeweza kuona wachezaji kama kina Thomas Soucek wako pale, mchezaji kama Lucas Paqueta ambaye jana alikuwa shujaa kutoa assist ya mwisho kwa Jarrod Bowen yuko pale, imeweza kupelekea timu hii kuweza kumiliki wachezaji wao bora kuendelea kubaki katika kikosi. Lakini pia tukumbuke David Moyes nafikiri ana zaidi ya miaka 18 pale katika nchi ya Uingereza. Huyu ni Mscottish ambaye alikaa zaidi ya miaka 11 katika klabu ya Everton, baadaye akapata nafasi ya kwenda katika vilabu vingine, United, Sunderland amefundisha pia, lakini yuko West Ham United sasa hivi na ameweza kufanikisha. Na tayari kikosi cha West Ham United hakijafuzu michuano ya Ulaya kupitia michuano ya European Conference, tayari wameshafuzu. Kwa hiyo wataanzia katika hatua makundi ya michuano ya Europa League, na nafikiri kwa mwalimu kama huyu ambaye ana science kubwa ya kutafuta wachezaji wenye level yake na kuwatengeneza kuwa wachezaji wakubwa, pesa ambayo amepata kupitia michuano ya European Conference, naamini kikosi hiki kinaweza kapia shindani katika michuano ya Europa League, kwa sababu wakina Thomas Soucek hawa aliwaona katika michuano kama hii lakini pia zaidi kama kina Lucas Paqueta ambaye anaanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil, lakini anatokea West Ham United. Hilo ni jambo kubwa sana kwa upande. Lakini pia ameweza kumboresha mchezaji kama Declan Rice kwa upande wake, amekuwa mchezaji bora sasa hivi kwenye safu ya kiungo ambaye nahisi msimu unaokuja hata kuwepo tena hapo. Mchezaji kama Jarrod Bowen sasa hivi unazungumzia kati ya mashujaa wa Uingereza kwa kuweza kupeleka michuano ya European Conference na yeye pia kuweza kuscore katika mchezo. Kwa hiyo naamini David Moyes kwa namna ambavyo sisi tumemfahamu, naamini mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku moja aweze kupata kilele cha mafanikio. Hawezi kutoa FA, hawezi kutoa Carabao Cup, hawezi kutoa ligi kuu nchini Uingereza, lakini hata michuano hii ya tatu barani Ulaya nafikiri kwake inaweza kama imemtengenezea heshima kubwa, lakini pia kutengeneza rekodi. Leo sasa ndio naweza kama nazungumzia kwamba hii michuano ya European Conference sio ni michuano ambayo Jose Mourinho anatakiwa atambe kuweza kutoa, kwa sababu ni michuano kwenye level ya walimu kama yeye. Hii haya ni makombe ya level ya kina David Moyes, ya kina Sean Dyche na makocha wengine, kwa sababu ilitengenezwa hivyo kwa ajili ya kuweza kutoa nafasi pia kwa vilabu vingine ambavyo ililetwa michuano ya Europa League kwa ajili yao, lakini kwa sababu timu kubwa barani Ulaya zimeshindwa kuendelea kucheza katika UEFA Champions League kufuzu vikaangukia Europa League, basi wale watu ambao walikuwa ni wahanga wa kutakiwa kuwa wanacheza katika hii michuano wapate nafasi pia kucheza michuano mingine Ulaya, ndio ikaweza kuleta European Conference na klabu kama West Ham kutoa, nafikiri ni moja kati ya nafasi kubwa kwao, na malengo ya shirikisho ya soka barani Ulaya UEFA imefanikiwa katika kile ambacho walikuwa wamejiwekea. Mimi kuchukua kwa klabu kama ya